Wa chama taifa ndugu Juma Duni Haji, ndugu kaimu mwenyekiti wa chama mkoa huu wa Kaskazini B, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu mshauri wa chama chetu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya chama, ndugu viongozi wa ngome yetu, ngome zetu za chama, ndugu wajumbe wa mkoa, majimbo na viongozi wa matawi, salamu alaykum. Hapa Zanzibar kulifanyika kikao muhimu sana, kikao cha kamati maalum ya kamati kuu ya chama iliyopo Zanzibar. Ilikutana na kufanya kikao muhimu sana, na ajenda kubwa ya kikao hicho pamoja na mambo mengine ilikuwa ni kutathmini hali ya chama chetu kuwemo katika GNU, serikali hii ya umoja wa kitaifa, ambayo makumbuka ilianza tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020. Kwa hiyo takriban ni miaka miwili tangu tuwemo kwenye serikali. Pamoja na matukio yaliyotokea ndio yaliyofanya chama kuitisha kikao hicho muhimu kwa ajili ya kufanya tathmini. Sasa kamati maalum iliwatuma viongozi wetu wakuu wa chama kwamba wapite kwenye mikoa yote 11 ya Zanzibar kwa lengo la kuonana na viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa matawi pamoja na wanachama kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kufanya tafakuri. Sasa tuwapongezeni kwa makofi viongozi wetu kwa namna wanavyotekeleza agizo la chama. Na msingi wa yote hayo, mtakumbuka, naomba niwarejeshe nyuma kidogo. Siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya Jumapili saa 8 mchana katika ukumbi huu, katika meza hii na pahala hapa hapa. Aliyokuwa akiongoza mkutano huo siku hiyo alikuwa ni almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Alikuja kwenu na kuja kuwauliza kipindi kile siku hiyo ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2020 kwamba jamani, kuna serikali ya umoja wa kitaifa hii, sie ACT tuingie au tusiingie? Mwakumbuka eh? Na nyie kwa wingi sana mkamwambia Maalim Seif, vipi? Mlimwambia msiingie, sio? Kaimu naibu katibu mkuu atakuja kulisahihisha, yeye ndiye mwenye takwimu. Vipi mlimwambia nyie watu wa Kaskazini B kwamba muingie au msiingie? Hilo naibu, lakini nakumbuka siku hiyo alisimama hapa hapa kwenye meza hii hii, uwanja huu huu, akaja akawashauri, au sivyo? Waswahili wanasema mwiba uchomeapo ndipo utokeapo. Kwa hivyo leo Babu Juma mwenyekiti wetu wa chama kaja kwenu na shauri jengine atakuja kueleza baadaye. Sasa kwa sababu mimi nilisema hichi ni kikao maalum, kwa vyovyote vile kitakuwa kina ajenda maalum, au sivyo? Na kina utaratibu maalum. Hichi si kikao cha kawaida cha leo. Cha leo ni kikao maalum ambacho kina ajenda maalum, na mwenyekiti hawa waliokuja ni wajumbe maalum tuliowaita katika kikao hichi. Wapo hapa viongozi wa mkoa huu wa Kaskazini B, wapo viongozi hao, lakini pia wapo viongozi wa majimbo yote matatu yaliyomo ndani ya mkoa huu wapo, lakini pia wamo baadhi ya viongozi wa matawi yote tulionao katika mkoa huu wa Kaskazini B. Kuja kwao japo kwa uchache, naamini kutaakisi lile lengo hasa tulilowaitia, kwa maana kwamba kama wao wana lolote lile watawakilisha wanachama wote wa mkoa huu wa Kaskazini B, ujumbe wao utafika kwa chama. Lakini pamoja na sie, wewe binafsi kama kuna lolote lile utakaloeleza hawa, naamini kwa ushiriki wa viongozi hawa jambo hilo litaenea katika kona zote za mkoa wa Kaskazini B. Tujipongezeni katika hili.
Mie jina langu Mwandazi Hamis Haji, mjumbe wa jimbo la Bumbwini. Katika hii safari nakuja huku nimekutana na watu njiani. Kwanza nalisema hilo alafu nitakuja na hili.
Tulipokutana nao lakini hawajui kuna nini, wananiuliza unaenda wapi? Nasikia kuna Babu Duni. Akaniambia ka mbona hamjatuambia? Mimi nilikuwa kitandani lakini najikokota hivyo hivyo. Nikamuone, siku nyingi sijamuona. Wakasema ukafika huko wakati umenyesha mvua, niko kwenye kibanda nasubiri ipite. Ukafika huko mwambie Babu Duni, mbona tunasikia kuna moja mbili tatu. Kumbe kufika hapa ndo lile waliloniambia kule. Wanasema hawalitaki kabla mimi kufika huku. Babu Duni, na mimi nasema ili swala hatulitaki. Kama nyendo viongozi wa juu jamani, mjiti huu mchani kuna hoho. Asanteni jamani.
Huyu mheshimiwa alochaguliwa au aloteuliwa hatufai, hana nia njema na wananchi na nchi yake. Alafu na hizi dua alofanyiwa mzee ndio zimempa afanye hivi, kumchagua mtu ambaye hafai. Kweli hizi dua zimemkolea mzee, hafai huyu mtu, huyu mtu hafai, atutolee au atoke. Asante.
Mimi jina langu Asha Makungu Makame kutoka tawi la Bumbwini Pangani. Maoni yangu mie, nawaomba viongozi vyote watavopanga, lakini wale wajumbe wanaowekwa kuanzia ngazi ya chini, yani masheha mpaka mwisho juu, tunaomba na wao wachaguliwe, vyama vyote vishirikishwe, na sie tunaweza kwa kufanya usheha, sio chama kimoja tu, kila siku aekwe huyu aondoshwe huyu, wao kwa wao wanateuana. Na sisi tunataka ifanywe kura kama wanavyofanywa wabunge na wakilishi.
Watu wazima walisema ukichomwa na mwiba utakuja sema nyoka ndo yule yule alionchoma tena. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hatutaki kwanza, kama wamekubali makubaliano waturidhie na sisi tunavyotaka, wasitake wao wanavyotaka, ikawa kamba ndo hiyo hiyo na ng'ombe ndo huyo huyo. Hatutaki. Wafanye wanavyofanya na viongozi wetu wakubali tunavyosema, watubadilishie mtu au watuwekee mtu basi, lakini huyu hatuendi naye. Asante mwenyekiti.
Kwa jina naitwa Mustafa Shangir Kiongwe, ACT Kiganjani kwa upande wa jimbo la Bumbwini. Mimi maoni yangu kwamba viongozi wetu tunawaaminini na hili jukumu tulikupeni, kwa hiyo tusiwachie. Nguruwe haachii shamba la miogo. Wakiachiwa shamba la miogo atalila lote na wewe utabaki na njaa. Kwa hiyo hivi hivi wanavyotuweka na njaa, twende nao hivi hivi mpaka kieleweke. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo.
ACT Wazalendo. Kwa jina naitwa Majuto Pando Hamisi, nikiwa ni mwenyekiti wa jimbo la Bumbwini ACT Wazalendo. Jamani, mimi niko pamoja na meza kuu walivyotushtua, kwa sababu anatuambia tumewekewa mtu wa tume ambaye alichangia kutuchinja mara ile. Naambieni meza kuu, kama nyinyi mlivyoliona na wanachama chini wameliona hivyo tena, wameliona sana, na kuteuliwa huyu tayari mashiko yao yameanza kushtuka. Mimi binafsi yangu nasema huyu hatumtaki. Tufanye jitihada zetu zote atakazotujalia Mwenyezi Mungu, huyu aondoke. Na endapo kama atakuwa anatajwa tajwa kuwepo, kiukweli itakuwa sisi tuna kazi ngumu ya kuwaelimisha wanachama wetu kwenda hiyo sehemu husika wakati ukifika, kwa sababu hawana imani naye. Kama hawana imani naye, siku zote wataliogopa lililowafika kuwarejea tena. Tujitahidini, huyu hatumtaki, aondoke, tufanye marekebisho, tuwekwe atakayeturidhisha, iwe ni urahisi sote kwa jumla, ikiwa CCM na sie twende kwenye uchaguzi bila kupigana wala kukwaruzana.
Muhammad Amur Muhammad au Mwalimu Gandhi kama mlivyozoea kuniita. Nadhani wengi au nyote mnanielewa, ni mbunge mstaafu. Mimi sitaki niseme sana kwa sababu mambo mengi yameshasema. Katibu wangu pale kwa kweli kanifilisi, na mimi naongeza kidogo tu. Mimi naanza na hili kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tusije tukajaribu kurudi nyuma kukataa pale. Tukirudi nyuma hatua moja, tunapoteza hatua zaidi ya milioni 1. Makwaju yatakuja kuzidi haya. Huu uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa hivi hivi mbaya mbaya, tunapata heshima kidogo, tunapata kutulia, tunapata kufanya mambo yetu ya kisiasa. Wavuvi wanaenda baharini, wakulima wanaenda kondeni, watoto wanapata angalau sembe baya baya kujisikia kidogo. Wazee watakuja kujificha kwa makwaju. Na kusudia kusema hivi, Tukitoka ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, tunawaingiza Wazanzibari kwenye idhilali kubwa sana kabisa kuliko hii ambayo tulionayo sasa. Kwa hivyo tuendelee kuwa nayo. Lakini wazee ndio mnatuambia katika siasa, adui wako wa siasa uwe karibu naye siku zote, uweze kuelewa anapanga nini ili na wewe ujipange. Sasa tukimkimbia huyu ndo haja yake. Jambo jingine ambalo nataka kuzungumza, nia kubwa sana ya sisi toka hapo hivi hii mfumo wa vyama unaanza ni kutukatisha tamaa. Haya wanaoyafanya, hilo ndio lengo lao kubwa. Tukikata tamaa tu basi. Hasa hii ya kurudi nyuma sisi kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, wao hasa ndio haja yao. Wale waziri wawili walioweko kule, wale wa kwetu wanaumbwa, wanahisi wao hawastahiki kwa sababu nafasi zile wangezipata wao. Wale ni walafi. Kwa hivyo changio langu la mwanzo, tusije tukatoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. La pili, tusikate tamaa. Yote haya tunayoyapata, kama sisi tuna vidonda, wengine tushawazika kwa mambo haya. Kwa hivyo mwenye kidonda aendelee kujialisa, mapambano bado yanaendelea. Pointi yangu ya tatu, jamani, uchaguzi wa siku mbili. Uchaguzi wa siku mbili, sijui kama umepangwa na tume au nani, kama ndo katiba ya nchi, tutafute namna ya kumshughulisha huyu rais, huyu bwana Hussein, ili sasa uko umra sasa hivi. Ukimwangalia huko kwenye internet utamuona. Sasa huko sijui kinafanya nini. Anatembea. Sasa uchaguzi wa siku mbili ndio unaokuja kutumaliza. Maana hata hatuibiwi. Sijui huwa tunafanywa nini tu. Wataalamu wa Kiswahili wapo kina Bwana Ali, watafutie msamiati mpya watupatie. Maana kwenye uchaguzi wa mara mbili hatuibiwi, tunakuja kumalizwa, hatufurukuti, hatujui tufanye nini. Katibu wangu tulimpeleka aende katika kuhesabu kura. Baadaye anapigwa kura na uongozi wa chama, ondoka. Au sivyo mheshimiwa? Hali hapo ishaharibika. Sasa tunakihesabu kipi? Kwa hiyo katika jambo jingine la kulipigania kwa nguvu zetu zote, uchaguzi urejee kwenye asili yake, iwe siku hii moja. Wapiga kura 500,000, kule kuna wapiga kura si milioni ngapi kule, wanafanya uchaguzi siku moja. Na mazingira ya Zanzibar ni kitu rahisi tu kufanya uchaguzi. So why tuwe na uchaguzi wa siku mbili? Uchaguzi unafanywa siku mbili kwa lengo la kutupatia idhilali zaidi na zaidi wa Zanzibar. Mimi huyu tunamkataa. Nani anaitwa? Idarus nani? Sasa sisi tunamkataa huyu tu au tume yote yote? Hakuna mzuri katika system jamani. Haya masuala mkituambia hakuna mzuri katika system. Tukimkataa Faima sijui nani atayekuja balaa kuliko huyu. Kwa hivyo tuendelee kumkataa, maana ndio aliowepo. Lakini na anayekuja tusije tukamwamini. Tuwe alert kumwangalia yuko katika mazingira yepi. Kwa hivyo mimi sitaki niseme sana, naona nifanye ni recap kidogo tu. Tusitoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tukitoka tunajitia kwenye mazonge makubwa zaidi. Tunarudi nyuma. Hawa kuna mgombea mnani mchangiaji mmoja alisema wamekaa kama nguruwe. Hawa nguruwe pia wameshawapita. Nguruwe atakula mihogo tu basi. Hawa wanakula mawe, wanakula ardhi, wanakula kila kitu. Tukiwasusia hawa watu tutakufa. Twende nao bega kwa bega. Mwenye jeraha kae kando kidogo, umwachie mzima asonge mbele. Jingine nakumbusha jamani, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Kukata tamaa katika Uislamu ni dhambi kubwa sana kabisa. Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kukata tamaa. Sasa hapa sisi ndio tunakupelekwa. Tukiliridhia hili ndio tunafika hapa.
Kwa jina naitwa Makame Mfalme Makame. Maoni yangu kuhusiana na huyu mkurugenzi ambaye aliyeteuliwa muda mfupi, kitendo alichotufanyia 2020 bado hatujakisahau, wallahi, na wala hatujakisahau. Ikiwa tulikotoka bado jeraha halijapoa, huku ambako tunakoelekea, je, itakuwaje? Wakati panapo kile kidonda hakijapoa, panachukuliwa msumari moto unaenda kubandikwa katika kidonda kile. Wakati nimetoa kipande hicho chote, nasisitiza, natilia mkazo kwamba huyu hatumtaki. Naendelea tena kutoa msisitizo, mkurugenzi huyu hatumtaki. Na uhakika chama kimeshuka hapa Kuja kuyachukua maoni yetu kuzidi kwenda kufanyia kazi. Msisitizo wangu kwamba huyu hatumtaki, na mimi nachukua maoni ya mwenzangu pale kidogo nalo kwamba chama kisije kikasema kwamba sisi tunajitoa, sisi tunajiuzulu. Msisitizo wangu wasije wakajiuzulu, bali tuendelee na kutafuta njia mbadala, tuhakikishe mpaka tufikie hili tusilolitaka liondoke. Sisi tufanye kama forward. Forward anaenda pale, anapigwa kichwa, anapigwa sugudi, anarudi nyuma kwa kwenda kujipanga, kuhakikisha atakapoenda tena pale aipate chance ya kushinda. Na sisi kwamba msisitizo zaidi kwamba huyu hatumtaki, hilo ndilo ambalo tunalosisitiza kwetu. Kwa hiyo naachia nafasi wenzangu.
Asante sana.
ACT Wazalendo. Kwa jina naitwa Fatma Seif Saidi, natoka jimbo la Mahonda. Mimi maoni yangu kwanza, tunasema Faina hatutaki. Mimi kama mimi na wenzangu walio nyuma yangu wanaonisikiliza au wanaonifuata, basi tunasema Faina hatumtaki. Hussein Mwinyi afanye mambo yake yote, lakini Faina atuondolee, hatumtaki. Kwa sababu baada ya kutajwa tu huyu bwana kama kateuliwa, basi sisi ndo tunapata maoni kwa wananchi huko chini ambako tupo. Wanasema jamani, hey, kweli tushaekewa tena huyu, tutafika kweli kule tulikokukusudia, tutakwenda. 2020 tushapigwa hali ile na kiongozi alikuwa yeye. Je, 2025 tutafika kweli kwenye kituo cha kura? Hayo ndo maoni yangu. Naomba Faina aondolewe haraka, hatumtaki hata kumuona.
Waheshimiwa, kama mnavyoelewa, mliunda kikosi kazi cha kusahau yote yaliyopita, kujenga mustakabali mzima wa wapi mwelekeo wa nchi yetu inavyokwenda vizuri. Mimi ninashangaa sana kwamba yale mambo ya kikosi kazi mliyoyaunda tayari yashawekwa kwa pani kwa ajili ya utekelezaji. Leo yanaletwa mambo ya kurudisha hisia zetu za nyuma ambayo tulikuwa tushaazika. Hapa mheshimiwa, mimi kama ni mimi ninashangaa sana, ilikuwaje tukafika hapa? Kwa hiyo kwa kuwa nia mbaya na nia mbaya haijengi, na sisi toka chama chetu kuanzishwa, mwelekeo wetu sisi mzima ni mwelekeo mzuri unaojulikana ndani ya ulimwengu mzima. Hamkwenda pale kwa ajili ya chakula, kwenda pale kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar, kwa sababu mnaelewa Wazanzibari nini shida yao. Kwa hiyo madudu kama haya yaliyotiwa na yanaandaliwa kutiwa, basi na ushauri uongozi wa chama taifa kwamba sitaki mwenzake basi, sitaki mwenzake basi. Hatuna nia sisi ya kuweza kuwahujumu wananchi wetu, kwa kuwa mpango mzima wao wenzetu, yale yaliyopita wao wanaona si lolote si chochote, tuyalete mengine kuliko yale, na huu ndio mwelekeo. Kwa maana hiyo sisi au mimi na watu wangu kule wa Upenja, vijana wangu wamenituma kwamba ukenda huko tuwakilishe, waambie kwamba sisi wana ACT Upenja kama hawataki maridhiano, msingi uliojengwa na mzee wetu marehemu Maalim Seif, basi sisi kuuliwa tumechoka. Kwa maana hiyo, waheshimiwa, maoni yangu mimi pamoja na wenzangu wa tawi langu kwamba hawataki basi tujenge heshima yetu mbele ya Mungu wetu.
Mimi jina langu naitwa Ali Mohamed Suleiman, katibu wa Kazoe A, jimbo la Kitope.
Mahonda. Mimi nimekuja hapa kwa wito wa chama kwamba tumeitwa hapa kwa kuja kuhudhuria shughuli maalumu na wakati maalum, na nimetumwa na wajumbe wangu, viongozi wanachama wangu, wameniambia katibu, nenda huko, yaliyopo tunayasikia. Kwa maana hiyo tumuulize kuna nini huyu Hussein Ali Mwinyi, asema ana nini ambacho ametutayarishia sisi Wazanzibari. Sisi tunakumbuka uchaguzi uliomweka hapa Hussein Ali Mwinyi, aliufahamu yeye kama binadamu, yaliyotokea yote aliyafahamu kama yeye binadamu. Ndio akarudi, halafu akapita msikitini akawaeleza kwamba ataka aombewe dua. Alikuwa anafikiri kulifanyika nini dua ile alikuwa ataka aombewe, aulizwe Hussein Ali Mwinyi. Halafu anarudi baada ya kufikiri mema, anakuja kutufanyia mambo bila ya kutushauri. Haya aliyapata wapi? Kwa sababu na sisi katika serikali tumo, aliyatoa katika katiba, kanuni, na hata kama aliyatoa huko na sisi ilikuwa tushirikishe, lakini hakufikiria yote. Halafu atuambia yule anakufikiria tumuombe dua sisi kwamba tayari 2025 aliyafanya tena, asema arudi tena tumuombe dua Zanzibar. Sasa tumwambia Hussein Ali Mwinyi atahadhari, ili dunia tu rafiki yangu, atahadhari. Wazanzibari hatuko tayari kuyafanya aliyo, amuondoe huyu mara moja. Hatuko pamoja kwa sababu kwanza hakutushauri na sisi tuna haki ndani ya serikali hii. Alita dharau kubwa sana, dharau aliileta kubwa kweli kweli. Kwa maana madamu aleta dharau na sisi inapana tusimpe mashirikiano aina yote. Kwanza jawabu yetu ni kwamba hatumtaki, amuondoe. Si hivyo tusilete mashirikiano, tusimpe mashirikiano aina yote, kwa sababu yeye alitadharau. Asante sana.
Alaikum. ACT Wazalendo, Shusha Tanga. Asanteni. Mimi naitwa Abedi Haji Abdallah, katibu wa mkoa Kaskazini B. Kama katibu wa mkoa wa Kaskazini B, natoa maoni ya kuhusu kwanza huyu bwana anaitwa Faina. Huyu Faina alitufikisha pahala ambapo hapa tulipo sasa hivi. Kiukweli wananchi na wanachama na wapenzi wa chama cha ACT mpaka hii leo wamefika pahala kidogo wamekata tamaa, na zaidi kuteuliwa huyu tena. La pili, huyu Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi yeye alimtaka Maalim Seif wakati huo washirikiane waendeshe serikali, na akapewa mashati na viongozi wa chama. Bado yeye anaakalia kitako, uonekano wetu utekelezaji wake unakuwa mfupi. Sasa baada ya kuonekana utekelezaji wake mfupi, na huyu bwana anadharau, kukidharau chama na wanachama, kwa sababu kama kuliundwa kikosi kazi kikatoa maoni yao, yeye yale maoni aliyadharau akafanya anavyotaka. Sasa je, chama kama chama kimekuja huku kwa wananchi, kwa wanachama na wananchi watu mashuhuri kutaka maoni, chama kitafanya nini kuhusu huyu mjumbe alioteuliwa tume? Baada ya maoni yetu yote na chama, je, kitafanya nini kuhusu huyu mwelekeo wa huyu bwana? Mimi kama mimi na wajumbe wangu, mimi siko pamoja na uteuzi alioteuliwa huyu bwana Faina, siko pamoja naye, lakini nakubaliana na mjumbe wangu mipango na chaguzi kwamba tusitoke ndani ya serikali vyovyote itakavyokuwa, bado tubaki serikalini. Viongozi wa chama, viongozi wa kitaifa, mmekuja kwetu sisi kutaka maoni, lakini kubwa zaidi muzingatie, je, tutafanya nini chama kuhusu huyu bwana Faina? Kwa sababu hapa maandamano yamesuswa na mambo mengine yamesuswa, lakini tutumie vikao vyetu vya ndani na nyinyi huku mkimshindikiza Bwana Hussein, hata ikiwezekana mwende kwa Mama Samia ili kumkataa kwa nguvu zote huyu bwana hafawi. Asanteni sana.
ACT Wazalendo, tunashukuru. Jina langu naitwa Soda Makame Hatibu, Ngome Kaskazini Bima.
Kama wenzangu tayari walivyokwisha kuchangia, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia viongozi wetu wakaweza kufanya hili na kulishughulikia kama lilivyopangwa. Tunashukuru sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atie afya na akili timamu kuweza kulisimamia hili. Viongozi wenzangu kama alivyotangulia, na mimi nipo katika hili hili la kulipinga huyu bwana. Tuone kwanza, tukiweko tu katika mechi ya mpira katika uwanja, wakati inapoambiwa sasa hivi tunataka kuweka final, tuangalie watu roho zinazoadunda. Siwezi kulitamka hili jina ambalo final linaletwa katikati ya watu hapa. Tunaomba viongozi mshikilie na tuende mstari wa mbele. Tunasema hatumtaki, wasituzidishe majonzi. Majonzi tunayo, Mwenyezi Mungu atatulipa kwa katika sura yetu, atatupa utulivu zaidi na atatulipa kila la kheri pamoja na kiongozi wetu. Lakini tunasema hatumtaki Faina, hatumtaki, hatumtaki na hatumtaki. Kiongozi anapoamua jambo ashauriane na wenziwe, hata kanga ziko. Unapotaka fanya jambo usiamue peke yako, shauriana na wenzako. ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazee wetu hawa waliokufika hapa kuja kutueleza yale ambayo yako huko waliko wao. Huku tulikuwa tunasikia lakini viki juu juu tu. Lakini kwa bahati leo alhamdulillah viongozi wetu wamefika na wametueleza. Sasa tunachotakiwa kutoa maoni yetu. Sasa mimi natoa maoni yangu. Kwanza waheshimiwa, ninachotaka kusema ni kwamba sisi ACT Wazalendo ni watafutaji. Tunatafuta. Na kama tunatafuta, tunachokitafuta bado hatujakikamata. Kwa maana lazima tuzingatie kwamba nini tunachokitafuta tukijue. Sasa katika kutafuta kwetu, kwa vyovyote tukupata tuna mashaka makubwa na madogo, tuyastahimilie. Kwanza nasema kwamba sisi tuendelee kuwa nao hawa jamaa. Hatua yao hatua yetu, hatua yao hatua yetu. Ila huyu mzee aliyekwa, mimi siko pamoja naye, lakini tusije tukasusa hata kitu kimoja, kwa sababu tulisusa serikali ya Umoja wa Kitaifa ile iliyopita ile, hatukuwamo katika baraza, walipitisha mambo mengi sana ya ajabu. Ndipo hapo tulipata nafasi wakatengeneza utaratibu wa kuwa kuna chaguzi siku mbili. Tunaona matokeo yake kwa sababu walikuwa wako peke yao. Sasa pamoja na uchache wetu, pamoja na uduni wetu, lakini hawa jamaa twendeni hatua kwa hatua, tupige mbio kama chama kumlalamikia huyu bwana. Kwa vyovyote, sikio la kufa halisikii dawa. Wameamua kwa babake hivyo hivyo, twendeni nao hivyo hivyo, tusisuse wala tusinini, lakini hatumtaki. Lakini nachosema kwamba tusijesusa tukawaacha wakafanya wale wataka peke yao. Faina hatumtaki, lakini twendeni nao hatua kwa hatua, asa Mwenyezi Mungu mbele atatupa wepesi. Haiwezekani kwamba sisi tu watu wa kudhalilika miaka yote, hata siku moja. Hili msiamini. Itafika siku na sisi tutafurahi kama Wazanzibari, kwa sababu nia yetu ni nzuri, wenzetu nia yao sio mbaya, ndio maana wanatufanyia haya. Kwa hiyo mbaya ukishamjua, tujipange tu, tusikae mbali na wao. Unapokaa mbali na adui yako unampa nafasi ya kujipanga. Kwa hiyo tusiwape nafasi ya kujipanga hawa watu. Jamani, twendeni nao hatua kwa hatua mpaka utafika siku na sisi kama binadamu tutatononoka. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba tupigeni kelele kama chama, tumwambie huyu bwana kama ni binadamu wa kufikiri atajua kwamba hili litalalamikiwa na wengi. Kama ni mtu wa akili atajua kwamba hili kweli limelalamikiwa, basi pengine ataweza kulirekebisha na pengine haya mambo yakakaa sawa huko twendako. Kwa hiyo mimi nadhani hapo, niwapishe na wenzangu inshallah watoe maoni yao.
Naitwa Tatu Haji wa Haji, katibu wanawake mkoa. Sasa mimi ninavyoona, kwanza viongozi wetu wa chama kama walivyotushushia maneno ujumbe huu kutuletea, na sisi tutapokea kama tunavyofahamu, kwa sababu kila mmoja anafahamu yake. Kwanza nakuja kwa huyo bwana Faina, sijui na Darusi. Mimi nasema huyu tunasema hatumtaki, na kama chama kihakikishe huyu nguvu zenu zote. Kama serikali ya umoja kitaifa tunakwenda kwa maridhiano, tunasema huyu hatumtaki. Rais aseme huyu chama cha ACT huyu hatumtaki. Hilo moja. Halafu katika uendeshaji wa serikali ya umoja kitaifa ipo, lakini kwa kweli iko juu tu, chini haipo, kwa sababu tuna mfano tosha. Serikali ya umoja kitaifa iliyopita Ilikuwa hivyo mpaka ndani ya ngazi ya sheha, linalotokea wanatushirikisha. Hata vile wale wanachama wetu walikuwa hawana imani na chama, ilifika wakati wakawa na imani, akasema kweli tumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini sasa hivi ndani ya uongozi wa sheha hamna mjumbe kutoka chama cha upinzani. Kwa maana hiyo tunasema serikali ya umoja wa kitaifa iko juu, lakini chini haijafika. Utekelezaji wake kama kuhisi tuna uwiano na kuhisi tumo na wenzetu, hili jambo kwetu sisi hatujaliona faida yake.
Ila mimi nachokishauri chama taifa kuhusu juu ya hili jambo alilotufanyia Hussein Ali Hassan ni jambo zito sana, kustamilika kwake kugumu, kwa sababu huyu aliyemteua tunamjua sote, si mtu mzuri, na kama alivyosema mbunge mstaafu hapa kwamba hata atakayemleta vile vile inawezekana akawa ni mbaya zaidi ya huyu, ila huyu ubaya wake tunaujua, huyo atakayekuja hatujui. Mimi ningelishauri chama taifa kupitia kamati kuu kifanye tamko la kuweza kumsusia Hussein Ali Hassan Mwinyi katika mambo yake yote atakayotaka mashirikiano na sisi, kwa sababu sisi hakutuweka yeye pale, katiba ndio ilotuweka. Haijalishi kwamba tuseme kwamba yeye ni rais, sisi hatuwezi kumsusia, tunao uwezo huo. Akiingia msikitini sisi tunatoka, uwezo huo upo. Akienda kwenye maskani ya kutaka kubadilishana mawazo, sisi tunamwachia sehemu pekee yake. Akitoa matamko sisi tunayapinga, yaani hatui pamoja na yeye. Kumpinga yeye haiwi sababu kwamba sisi tumejitoa katika serikali moja ya kitaifa, kwa sababu serikali moja ya kitaifa hakutuweka yeye, katiba ndiyo ilotuweka. Kwa hiyo huyu lazima tumfanyie katika njia hii ili tufanikiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba hilo liangaliwe sana.
Asante sana.
Asante sana.